Viongozi wa mkoa huu, shikamaneni, shikamaneni. Nawaambia wazi, siwafichi, nawaambia wazi. Hapa tunaye mjumbe wa kamati kuu, hapa tuna mjumbe wa kamati kuu, lakini mimi mjumbe wa halmashauri kuu. Mnayumba yumba nini viongozi? Mtanisamee, mimi ni muwazi sana. Nimesafiri usiku kwa ajili ya miradi hii. Nawaambia sijapumzika, nikaja kuwakimbilia wananchi kwanza. Ninyi ndio wenye nchi hii. Rais wetu anasisitiza wananchi ndio wenye nchi. Katiba yetu inasisitiza wananchi ndio wenye nchi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi inasisitiza wananchi ndio wenye nchi. Bila ninyi sisi hatupo. Bila ninyi rais wetu hayupo. Bila ninyi viongozi wa serikali hawapo. Lazima tuwajali ninyi wananchi, ndio msingi wa taifa hili. Inaelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na vituo vya mabasi zihakikishe kuwa miradi hiyo inajiendesha na kuziongezea mapato halmashauri kote nchini ambako miradi hii inapita. Lakini pili, TARURA kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri wasimamie kikamilifu utekelezaji wa miradi hii kwa kutumia rasilimali watu na vifaa vilivyopo ili ikamilike kwa wakati. Na hili namtaka kila mmoja wenu kuhakikisha kwamba miradi hii inapoanza tunasimamia kwa pamoja ili iweze kukamilika kwa wakati na wananchi wetu waweze kuitumia na kunufaika na serikali yao, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mkandarasi uhakikishe miradi hii inajengwa kwa ubora na viwango vilivyopangwa na zaidi kuzingatia muda uliopangwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa TACTIC ni mojawapo ya miradi inayofadhiliwa na serikali kupitia mkopo wa Benki ya Dunia wenye thamani ya shilingi trilioni 1.66, sawa na dola za Kimarekani 410. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya mradi huu ni kuboresha miundombinu ya halmashauri 45. Kuna majiji matano, manispaa 16 na miji 24. Majiji hayo ni jiji la Arusha, jiji la Dodoma, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya na jiji la Tanga.
Katika ujumla wa mambo yote haya, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka wa fedha uliopita, fedha zilizokuja hapa Mbeya mjini kwa ajili ya maendeleo peke yake, Mbeya mjini tumeletewa zaidi ya bilioni 38.7.
Lakini niseme stendi hii ya leo inayosainiwa ni stendi ambayo inakwenda kuongeza sura mpya ya jiji la Mbeya. Kama alikuwa jiji la Mbeya halijapaka wanja, tunakwenda kulipaka wanja, litakuwa linapendeza wakati wote. Kama lilikuwa halina rasta, tunakwenda kuliwekea rasta tena za Kichina. Na hii yote inakwenda kutokea chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya waziri Mohamed Omar Mchengerwa ambaye ni jembe mtu, mtu kazi. Makofi mengi sana kwake. Lakini chini ya utulivu mkubwa wa Dr. Tulia Ackson.
Namshukuru Mungu kwa hii stendi itakavyojengwa, tutanufaika kwa kiasi kikubwa sana kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo.